Niseme nimesikia yale MCA amesema na pia yale Bwana Muteti amesema kuhusu chakula. Mimi ndio waziri ambao anaangalia maneno ya special program katika taifa letu la Kenya. Na wiki hii Jumatatu, serikali ya Kenya imeanza mpango wa kuhakikisha kwamba chakula inaenea katika 23 counties. The counties which are semi-arid and arid areas katika taifa yetu ya Kenya. Tulianza na Mandera County na vile vile Turkana County, na tunaenda Wajir, Garissa, Kitui County, Taita Taveta County, Tana River County na pia hapa Makueni County. Tuhakikisha kwamba kuna mpango serikali ya Mheshimiwa William Ruto imeanza Jumatatu kuhakikisha kwamba chakula ya kutosha iko, ili kusiwe na mtu yoyote Mkenya yeyote mahali popote yako ambaye atapata njaa ya ukosefu ya chakula. Tulienda pale National Cereal Board kuangalia kama chakula iko ya kutosha. Juu mimi ndio nimepatiwa ile kazi na Mheshimiwa Rais wa Taifa kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Kenya ama serikali ya Kenya iko na strategic food reserve, na nilihakikishia kwamba kuna chakula ya kutosha ya kila mtu ambaye anakumbana na kiangazi. Kwa hivyo watu ya Makueni County, Kitui County na Ukambani yote, wale ambao wanakumbana na kiangazi, tuko tayari kama serikali kuhakikisha kwamba chakula inawafikia. Kwa hivyo wito yangu ni kutoa na kusema ya kwamba assistant chiefs na wale viongozi wa mashinani wahakikisha kwamba wanatoa ripoti kwa serikali wakiona kama kuna familia ambao haina uwezo, haina nguvu ya kupata chakula, ili tupange mipango kama serikali vile hiyo chakula itafika kwa ile familia. Na ni kona yote ya nchi yetu ya Kenya. Umoja wa taifa ya Kenya ni kitu ya muhimu. Ukuwe Ukambani, ukuwe Mombasa, ukuwe Nyanza, ukuwe Turkana, ukuwe Garissa, wewe ni Mkenya. Na serikali ya Mheshimiwa William Ruto inafanyia wananchi wote wa nchi yetu ya Kenya kazi. Wale wanasiasa wanaweza taka kuchochea wananchi kwa misingi ya ukabila, hao si wazalendo au si wazalendo. Na ndio maana nahimiza watu ambao ni wa eneo hili Ukambani, jameni, Mheshimiwa Kalonzo ameweka mali kwa miaka mingi. Tujiunge pamoja na Wakenya wale wengine, tuingie ndani ya serikali. Hakuna haja ati Wakamba wengi wanaachwa nje ya serikali. Tunajua serikali ya Mheshimiwa William Ruto iko na waziri ambao ametoka eneo hili, iko na principal secretaries ambao wametoka maeneo hii, iko na ma CEOs ambao wametoka katika maeneo hili. Kwa hivyo ni vyema pia kisiasa tujiunge sawasawa katika serikali na tuendelee kuongea na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Serikali ni kubwa, akipata akisikia anakaribishwa kuingia pale kwa serikali, because the President of Kenya has ensured we have a broad-based government where every Kenyan feel represented. Na kwa hivyo hata Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tunakaribisha yeye kwa broad-based government. Wakati alikuwa naibu wa rais, eneo hili ilikuwa inasikia ikiwa sawa sawa ikiwa ndani ya serikali. Wakati ya Muru Mutesia, eneo hili ilikuwa inasikia sawa sawa ikiwa ndani ya serikali na wale wengine pia. Saa hii tumlete karibu, tunapenda yeye, yeye ni wakili, ni muungwana, aachane na wakora, aache kuandamana na watu wa fitina, watu ya ukabila. Watu wanaangalia Wakamba, wanasemanga watu Wakamba ni wachache. Rigathi Gachagua anasema Wakamba ni wachache, ni mtu ya ukabila, ni mtu anaongea na fitina mingi na chuki.
Na hatujui Kalonzo Musyoka kwa hiyo namna. Tunajua kama yeye ni muungwana, wa akili, mtu sawasawa. Aingie kwa serikali, tukae pamoja, tuendeshe Kenya yetu mbele pamoja. Si nimemaliza? So nasema ni asante jameni, nitarudi tena, tuendelee kuwa marafiki kama vile Muteti amesema, ya Mungu ni mengi, hakuna mtu anajua. Mimi sikuwa najua kama nitakuwa waziri siku moja, lakini ndio huyo mimi. Mambo ya Mungu ni mingi. Vile vile niseme ya kwamba tunaendelea kuhimiza wananchi wote ambao wanafanyia serikali ya Kenya kazi. If you work with the government of Kenya, whether you are a teacher, whether you are a police officer, whether you are in a parastatal or constitutional commission, mahali popote unafanyia kazi kama mfanyikazi wa serikali, hata kama unafanya kazi na serikali ya county government, wewe unapata pesa kutoka kwa mfuko ya serikali. We are asking all of us who are working in the government tuzingatie kipengele Article 202 of our Constitution ambayo inaongea kuhusu the principles and values of public service. Tujitume, tufanye kazi na bidii, tuwajibike, tuhakikishe kwamba wananchi wa Kenya wanasikia serikali iko na wafanyikazi ambao wanatia bidii. Kama wafanyikazi wa serikali wanaweza tia bidii vilivyo, kama vile Mheshimiwa Rais anatia bidii, basi Wakenya wote watasikia wako na serikali ambayo inawashughulikia, inawapenda. Kwa hivyo jameni, sisi zote ambao tuko katika serikali, Mheshimiwa Rais akiwa number one, akiwa the public servant number one, tuendelee kufanya kazi na bidii.